Kiongozi wa Korea Kaskazini Kim Jong Un amewasili rasmi katika mji mkuu wa China Beijing leo Jumanne Septemba 2 mwaka 2025 akiwa ameandamana na binti yake kwa ziara ya kihistoria inayotarajiwa kushirikisha viongozi wakuu wa dunia. Ziara hiyo imeelezwa kuwa ni ya kihistoria kwani inawakilisha mara ya kwanza kwa Kim kushiriki mkutano wa kimataifa wa pande nyingi tangu alipoingia madarakani. Kim alivuka mpaka wa China kwa kutumia treni yake ya kifahari ya kivita ambayo imekuwa maarufu kwa usalama wake wa hali ya juu na anasa zake. Picha zilizotolewa na vyombo vya habari vya China zilimuonyesha Kim akishuka kutoka kwenye treni hiyo katika kituo kikuu cha reli Beijing akiwa amevalia suti rasmi nyeusi na kuandamana na msafara wake ikiwa ni pamoja na binti yake wa kipekee. Kim Ju ambaye ni binti wa Kim Jong Un ameonekana mara kwa mara katika shughuli rasmi za taifa katika miezi ya hivi karibuni, na hatua hii ya kumpeleka Beijing inaongeza uzito wa dhana huenda akawa anatarajiwa kwa mrithi wa baba yake. Shirika la ujasusi la Korea Kusini limewahi kueleza kuwa Kim Jong ndiye anayezingatiwa zaidi kama mrithi wa uongozi wa taifa hilo la kifamilia. Kim Jong Un anatarajiwa kuhudhuria sherehe za siku ya ushindi zitakazofanyika Jumatano hii, ambapo Kim Jong Un ataungana na rais wa China Xi Jinping, rais wa Urusi Vladimir Putin pamoja na viongozi wengine kutoka mataifa rafiki. Sherehe hiyo ni kumbukumbu ya ushindi dhidi ya Japan katika vita vya pili vya dunia na pia ni fursa ya kuonyesha mshikamano wa kisiasa kati ya mataifa hayo matatu, Korea Kaskazini, China na Urusi, wakati ambapo kila moja linakabiliwa na mvutano na mataifa ya Magharibi. Wachambuzi wa masuala ya kisiasa wanasema ziara hii ya Kim ni ishara ya juhudi mpya za Korea Kaskazini kujitokeza tena katika ulingo wa kimataifa baada ya kipindi kirefu cha kujitenga kilichochangiwa na vikwazo vya kimataifa pamoja na janga la Uviko 19. Aidha, uwepo wa viongozi wakuu wa China na Urusi unazidisha ujumbe wa kisiasa wa mshikamano dhidi ya mataifa ya Magharibi, hasa Marekani na washirika wake. Ziara hii pia inachukuliwa kama ishara ya kuimarika kwa ushirikiano wa pande tatu kati ya Pyongyang, Beijing na Moscow, huku Korea Kaskazini ikizidi kuonesha nia ya kushirikiana kijeshi na kisiasa na mataifa haya makubwa ya Asia katika enzi hii mpya ya ushindani wa kimataifa. Kwa sasa macho ya dunia yanamkodolea macho Kim Jong Un na binti yake, huku kukiwa na maswali mengi kuhusu mustakabali wa uongozi wa taifa hilo, ushirikiano wa kijeshi kati ya Korea Kaskazini, China, Urusi na athari za kisiasa za mkutano huu wa kihistoria.